I've never thought, like literally sijawahi dhani kuna mtu anaweza kuni outsmart in this world ama in this country. I thought I'm the smartest person until I was proven wrong yesterday. Damn. Hello guys, welcome to my YouTube channel. If you're new here, subscribe to the channel, and if you're a returning subscriber, thank you for always staying. So today naenda house hunting. I've decided to move out of my parents' house, so naenda house hunting. So come with me, tuende tukatafute nyumba pamoja. Yeah, twende nalo. So the video that just played, that was me yesterday. I went to Ruiru to look for a bedsitter to rent. Hii ni mara yangu ya kwanza kutafuta nyumba. I have never, sijawahi tafuta nyumba. This is my first time. Ever since I was born, we have never lived in a rental. We have never. So I went to Ruiru because I didn't want to commute every day from home to Ruiru for classes. So nikajiambiaje, let me just go and look for a house near the school. Hey, nikaenda kwenda kutafuta nyumba. Nilizunguka for a while. Like I think nilizunguka for a while, 20 to 30 minutes hivi. Nikizunguka niking'ang'ana kutafuta nyumba, napata ziko full and others napata 3 bedrooms, 2 bedroom, 1 bedroom, na sitaki nyumba kubwa because I will be alone. So nilikuwa nataka a bed sitter. So nikaenda nikatafuta nyumba and then nikapata kibango imeandikwa bedsitter to rent at the bedsitter to rent, na hapo akaweka namba ya simu. Nikapiga namba, nikaambiwa bedsitter ipo, gate ya black. Bedsitter ziko gate ya black, Trinity Chapel opposite, gate ya black iko hapo, kuna nyumba za kurent. Nikaenda. Nilipoenda huko ndani nikapatana na soja, nikamwambia nimeambiwa kuna bedsitter ambayo iko vacant, so nimekuja kuiona. Nikaenda hadi huko ndani and then nikapatia huyo madam nilikuwa naongea naye simu aweze kuongea simu na soja. Soja akamwambia nyumba iko, huyo mwingine hakulipa. Akauliza huyo mwingine, huyo mwingine alilipa? Akasema hakulipa. Akasema mwenye analipa achukue nyumba. So soja akanionyesha, akaambiwa nifungulie nyumba nione. Soja alikuwa Mburundi. And then he was kinda advanced fulani. I don't know if that's appropriate to say. Anyway. So nikapatia soja simu, akaongea na the madam. Madam akamwambia anifungulie nyumba. Soja akanifungulia nyumba, akanionyesha. Alirudi kulikuwa kusafi safi hivi, akanionyesha. Kunionyesha nyumba, nikapenda the bed sitter, everything. Kitu ilinibamba sana ni the wardrobe, since I have a lot of clothes. So nikasema this house looks good and inaweza kunifit mimi. Haya. After hapo nikapiga simu, nika text hiyo madam, nikamwambia nyumba iko sawa, nimeipenda. And then akanipatia namba ya landlord. Kunipatia namba ya landlord, nikampigia simu. Alikuwa mzee mzee fulani hivi. Aya, these are the numbers that called me and this is the number that I sent money to. This is the number. Hii number inaleta Teddy Mbugua, and the other one I think is Airtel number. So I don't know whose one is. So yeah, inaleta Teddy Mbugua. So mimi nikaingia ndani. So mimi nikapigia the landlord simu, nikamwambia nimependezwa na nyumba. Baada ya hapo landlord akaniambiaje, kama umependezwa na nyumba you can just pay because yeah, if the house imekubamba. Mimi nikajiambia juu tayari nishaona nyumba, sidhani kama inaweza kuwa like anything can happen ama kukoniwa or anything. Nimeona nyumba ikanibamba, alafu choo, wardrobe, hapo hivyo kwa counter, kila kitu iko sawa, maji iko, stima iko, and then the lights za nyumba ukiwa hapo, like ukiangalia light ya nyumba ni mzuri, like you can do your content creation vizuri sana. So nikabambika na nyumba and then I asked for the price, nikaambiwa 7,000 plus deposit and 2,000 for maji na stima. I sent 16,000. Ha! I sent 16,000 Kenya shillings to the number Teddy Mbugua. The number is here.
I sent the money there. Baada ya kutuma pesa kwa the person, simi nikajiambia story iko sawa, like everything is okay. Sasa mimi nitafunga nyumba yangu and then I will come the next day nilete vitu. He! Angalaiti ningejua. Jesus, is that the correct Swahili? I wish I knew. I wouldn't have paid the house first. Alafu so nikiangalia angalia nyumba nikaona huku kwa walls kuna kaa kumebambuka, rangi inatoka. Nikaambia soja, tafadhali si uweze kuambia nikija ndakuachia kifunguu, nikija nipate wamepaka rangi vizuri kuna bambuka. Soja akaniambia sawa, atafanya hiyo kazi. Soja akachukua simu akapigia mtu wa kupaka rangi. Akampigia simu akamwambia, and then huyo madam akamuuliza, kwani yule mtu wa Mombasa amekuja? Kumbe ati I'm like Mombasa. Akaza kwani mtu wa Mombasa amekuja? Kijana wake ndiye alikuwa akae kwa hiyo nyumba. Akasema pana, kuna madam fulani hapa na tayari ashalipa nyumba. And then akasema amelipa? Eh, anaitwa nani? Akamwambia jina yangu Monica. And then madam akasema mbona sijapokea nini pesa yoyote upande wangu, like she hasn't received any money. And I was like, yo. And from that moment nili freeze immediately, nili freeze because I knew kimeniramba. I knew kimeniramba at all. Like I knew kimeniramba. So my heart stopped beating for a while. I think that I'm supposed to be dead right now. So my heart stopped beating. I froze there. And I'm like, Buddha, what are you saying? Ati nimetuma pesa wapi? And the guy akaniambia, and then akanipea simu nikaongea na madam. Akaniambia pesa imeingia sasa hii ni ya Korea. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Monica. Akaniambia tafadhali hakuna pesa ambayo tumepata. Na hapo tu ndo niliishiwa na nguvu and I'm like, yo. Now I'm like, let me just call my mother. I'm like, and then I'm crying. I'm crying because I'm devastated. And I'm devastated as fuck. How could this happen? How? I've seen the house. The pictures that were sent were the same as the house shown. Inawezekanaje kuwa hivi nyumba si hiyo tena? Like, how? How can that happen? The pictures are the same. I mean, I'm niko kwa that place. And then sasa naambiwa ati pesa ijaenda. Nimetuma pesa kwa mtu ambaye hafai kutumiwa pesa. And that's how I was conned. Ha! Jesus. I called my mom. My mom keeps on calling because she's like, how much did you send? And then I'm like, I sent 16,000. My mama akaniambia, si kwanza ungenipigia simu before you send the money. And I'm like, I saw the house imenibamba and then I sent the money. And my mom was like, okay, ishafanyika, just come home. And I'm like, no, it shouldn't end like this. It shouldn't end like this. And I'm like, let me try to reverse the money. I reversed the money. The money didn't come back. Failed! The guy withdrew the money immediately from the account. He withdrew the money. I think immediately I sent the money. The money was withdrawn. Kama yuko withdraw, maybe alituma kwa M-Shwari ama akatuma kwa Fuliza ama no, not Fuliza, akatuma kwa M-Shwari ama akatuma kwa bank or something, because the money was not in the account at all. It was not there. And I didn't believe what happened. I didn't believe what happened that time. So the first thing I did after nimesha reverse ikakataa, kupigia Safaricom ikakataa and everything. Like nikapigia Safaricom and Zuri, the AI thing for was Safaricom.
Nikaambiwa the reversal failed. Nikapata the notification. Yes, the notification. And I felt very bad, like very, very bad that time. I couldn't even know what to do. Like, hadi I stammered for the first time. I stammered. Nilistammer because like, ndasema nini? Nitaambia watu nini? The way people see me out here is not the same way. I don't know, like, unawezaje be a gangster? I don't know. Unawezaje? I'm not a gangster anyway, but I'm saying I'm street smart. Apart from being book smart, I'm street smart. Like, very street smart. But apparently yesterday I was shown shege. Like, literally, nilionyeshwa shege. So I was like, sasa hizi ni gani? Like, hizi ni gani at all? Like, hizi ni gani? So I decided, like, wacha I go to the police station and report this story. Like, if watapatikana ni sawa, sipopatikana ni sawa. But one thing with Kenya police, and I knew from the word go, nothing would happen, nothing would happen. Hii story nawaambia ni ya jana, like jana, jana is jana, like literally it happened to me yesterday. Leo ni date, let me show you. Today is 22, today is 25. Today is 25. I don't know if you can see. Today is 25. Today is 25. And yesterday 24, ndio everything happened. Yesterday ndio I was conned. Yesterday 25. So yesterday 24. So nikatoka nikaenda kwa police station in Ruiru. Hey Jesus. Nikatoka nikaenda kwa police station in Ruiru to report the incident. Nikatoka nikaenda kwa police station. Kufika nikaulizwa what happened, nikasema. But even like looking at someone, the expression, you could see hawa watu hata hawana time, hawana time na watu hapo, because there were a lot of people there. There were like 4 guys wamekuja kureport cases. But mind you, these soldiers were just there. Yani mtu ameketi tu, yani ajali kama kuja kureport au kuja kufanya nini, like they don't give a fuck about it. I went and then akaniuliza wapi, nyumba gani, where, ulitoa namba wapi? Nikamwambia kila kitu venye ilikuwa imewekwa, and akaniambia which place, nikamwambia, and then nikamwambia the weird thing is that the soldier even talked to the guy, to the agent that I was talking to in the phone, and the soldier talked na landlord. Usoja anaongea na landlord, usoja anaongea na huyo madam. I'm like, kwani usoja ajui nani anafanya kazi huko? Ajui nani mwenye nyumba? Hivi nani? Ajui nani caretaker huko? Because like alikuwa anazungumza nao wote like comfortable, nyumba ya pesa ngapi? Anaongea nao wote. And it was so crazy and I felt bad because it was so convincing. And the reason why I sent the money ni juu the soldier alikuwa anaongea na the agent na akaongea na the landlord. That's the reason I sent the money, because the way I know myself, I can never send any shillings kama I'm not convinced. Siwezi tuma hata bob hivi, like I cannot even send even one shillings if I'm not convinced. So the reason I sent the money was because I was convinced by the act or whatever it was. Eti, oh, unaongea na landlord, oh, unaongea na agent, oh, nyumba ndio hii. Nikaonyeshwa nyumba, nikaangalia kila kitu kanibamba, hadi nikampigia simu, nikapatia the landlord simu aongee na soja, na soja akaongea na yeye, akamuuliza kwani hujui nyumba pesa ngapi nini, and then anamwambia nyumba si ni 12, akamwambia yeye, akasema sawa. And then anamwambia mbona umemwambia nini, akamwambia like they were talking like people they know each other. And then hata vile nilifika hivi, the first thing I did wakati nilifika tu hivi, nilipatia soja aongee na the agent. Alafu after hapo ameongea na the agent, ndio akamwambia amfungulie nyumba. Soja akamwambia hii nyumba sijui HA1 or something, and then akamwambia yeye hiyo nyumba mfungulie, akamfungulia nyumba.
Kumfungulia nyumba, si nikaona nyumba ikanibamba, and I was convinced because the soldier talked na watu wawili. And I sent the money, and that's how I was scammed. Nikaenda kwa police station. Let me show you the nini, the OB. So nimetoka kutafuta OB but sijaiona, but nilikuwa nimechukua picture earlier. Let me show you the picture that nilikuwa nimechukua. So this is the OB. Sijui kama inaonekana. But yeah, this was the OB nilipewa jana. Yeah, hiyo ndio OB nilipewa jana. Hata unaona kwa OB imeandikwa date 24. Imeandikwa date 24 mwezi wa 8 2026. Hiyo ndio OB nilipewa jana. Na nikaambiwa nirudi leo. But as we know how the police in Kenya wana behave, tunajua kabisa even if I go today, nothing will happen. I will go, wataniambia eti nitoe pesa, weke gari mafuta, ndio niweze kwenda kushika the conman, au nitoe pesa ya kutrack, nitoe pesa sijui ya nini. We know how these things goes. Tunajua venye polisi huku Kenya wanafanyanga. Even if I really want to get my money back, one thing I have to accept is that ishafanyika and I have to move on regardless. Because from now nothing can happen. Like literally nothing at all can happen. Ishafanyika, I was conned and I have now to move on. I have now to get the courage from the Almighty Father niweze ku move on. Like literally, I have now to move on. Juu hakuna njia ingine hapa. Hakuna njia ingine, hata nijaribu aje. Hakuna njia ingine. Even if I want to go to DCI to track the number, I have to remove money. Lazima niwapee pesa, lazima niwapee pesa, because in this country, things to work, you have to use money to push that thing. You get? Na sasa wanatoa doo gani ya kwenda kutafuta watu huku Nairobi? Naenda kutafuta kutoa doo ya nini kwenda kunini? Na najua tu nitatumia maybe the same amount nilitumia, the same amount niliibiwa, ama inaitwaje? The same amount niliibiwa ama less than that, but I will use another money. And I don't want all that. I don't want drama. I think the only thing for now I need to do is just to heal. The only thing I have now to do, that like, yeah, literally, the only thing I have to do now is just heal and accept. I just have to heal and accept that there is someone who is smarter than me. Someone who planned everything. Everything from kuingia, soldier, the house, me paying till the end. Because I have to be convinced to be able to send money. And for someone to convince me, buda, hata ulizia. Mi si rahisi mtu ani convince. Si rahisi at all. Si rahisi because I'm very, very, very serious person. It's hard for someone to convince me about anything. Anything, hata sijui useme, like literally anything. You have to, hey, mi niweze kuni convince, buda, you'll take time. But now the soldier, the nini, and then I don't have a lot of knowledge when it comes to mambo ya manyumba, what someone anafaa afanye. You get, because we have never ever rented. We have never ever rented, like us, we have never. So this was my first time. And the first time, kindly, I don't know if it maybe might be the last time or whatever. But in case I decide to move out now, Ile real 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 moving out, ile yenye napata hadi nyumba na nakuja nawaambia nime move out and this time sijakoniwa. I will be here to tell you guys. But for now, I think the only thing I have now to do is just commute from school back home because hakuna any other way. There is no any other way. I think it was just a bad day, but not a bad life. Money is just a resource na pesa ni za kutafutwa, so pesa zitakam. It happened the way it happened. Yes, nasikia vibaya and I felt like crying. Hadi sasa nasikia vibaya, but I'm like, so nifanye? If ndalia do itarudi tena? I'm like, haitarudi. So what should I do? Accept that for the first time somebody outsmarted the smartest person ever. I've always thought that apart from being book smart and street smart, I was also like a definition of this perfect and street smart person ever because of many becauses I can't say, but yeah. I think sasa mimi sina tofauti na wale watu wenye walikuja Nairobi by bus. He! Because we, you know, Jesus, hata sijui nisemeaje. Like, how, like literally how, like 16 Kenya shillings, 16,000 Kenya shillings. I felt bad, like very bad, very bad. Naweza joke about it now because I can say it even without crying. I can't just say it without even like, ninataka nahisi vibaya, I'm like, I can just say it. But yo, I wish I could have just done better. I wish I noticed some holes, but I didn't. The plan was perfect, was very perfect. I didn't notice a thing. It was very perfect. And also I was overexcited about the house. I didn't even get time to think about any other thing, like, yo, what if it can happen? And then ile ni kitu ya ukisha kupata nyumba, na ushaona nyumba and unalipia nyumba, iko vitu zingine huwa zikam kwa your mind. So I think that's what happened. Na hapo ndio sasa nikagongwa. Nikapiga hiyo simu, the guy blocked me. I called him with my sister's number, nikamwambia buda. Akani block, akablock pia hiyo namba yangu ingine and no, namba ya sister yangu, namba yangu hiyo ingine. And my mom tried calling him. And the guy just, I think that guy is very smart. Hadi anajua kutumia the block button. Sisemi sijui kutumia, but yeah, immediately amesikia wewe jamaa umefanya kumbe nini, anakublock. Au wasichana wawili umechukua pesa zao sijui nini nini nini, anakublock. Oh, this is police, anakublock. But apparently that's how I was scammed in Nairobi.